Biblia inatuambia hakuna mtu anaweza kuja kwako isipokuwa amevutwa na wewe. Bwana, hawa ni watu uliojiletea mwenyewe. Sisi tumetumika tu kama vyombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasi tunajua Biblia inatuambia hakuna muujiza mkubwa kwenye Biblia kama mtu mmoja au mwenye dhambi mmoja anapotubu na kukurudia wewe na kukubali wito wako na kuwa mwanafunzi wako na kuupokea uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa sababu hiyo Bwana, tunakushukuru na kukushangilia wewe, kwa sababu ndiye wewe unayezitenda hizi kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu katika kulitimiza kusudi lako lililo jema. Kwa sababu hiyo, e Bwana, kama mtumishi wako ninawakabidhi hawa watu mikononi mwako, ninawaombea neema yako, ile neema yako ya kuwatunza mbali na nguvu za giza, ile neema yako inayowatenga mbali na kazi za giza, inayowatenga mbali na uchawi, katika jina la Yesu. E Bwana, ninairuhusu sasa iingie kwenye maisha yao, kila kazi za giza, magonjwa, laana, mikosi, uganga, uchawi na kazi zote za ibilisi ninaziamuru zikawaachie saa hii. Magonjwa, mateso, vilio na machozi na mateso yote ninayanyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu unawawazia mema, na kuanzia leo ninatangaza uhuru kwenye maisha yao, uhuru kwenye roho zao, uhuru kwenye nafsi zao, na miili yao yote ikawe huru, mbali na magonjwa, mbali na nguvu za giza, mbali na uganga na uchawi na maonezi yote ya yule adui shetani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, na wote tuseme amen. Amen. Basi mnaweza mkasimama. Mnaweza mkasimama.